إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukrani za dhati kwa kuwa mpaka sasa kwa neema zake tumo ndani ya mviringo huu wa Uislamu tukiwa na siha njema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ndugu zangu Waislamu, bado twataja yale ambayo yanafungamana na Qur'ani tukufu, tukizingatia kwamba tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan ambao unasifika kwamba ndio mwezi ulioteremshwa Qur'an kama Qur'ani yenyewe inavyotueleza hivyo. Leo insha Allahu Taala tutaingia moja kwa moja kutaja zile funguo za kuizingatia Qur'an, kwamba ni mambo gani ambayo Muislamu anapoyashika na Muislamu anapoyafuata basi yatamfikisha yeye kwenye hili jambo la kuizingatia Qur'ani. Wanazuoni wema wamezungumza sana kuhusu masala haya, ila mwanachuoni huyo ambaye sisi tuangalia risala yake, yeye amelitaja kwamba jambo la kwanza na ufunguo wa kwanza miongoni mwa funguo 10 alizozitaja kwamba ni hubbul Qur'an, ni kuipenda Qur'an. Hii ndio funguo ya kwanza kabisa ambayo mwenye kushikamana nayo basi itamfungulia yeye jambo la kuizingatia Qur'ani, ambalo ndilo lengo miongoni mwa malengo makubwa yaliyoteremshiwa hii Qur'ani tukufu. Kuipenda Qur'an. Kuipenda Qur'an, ndugu Muislam, ni jambo ambalo lina mafungamano makubwa na kuizingatia Qur'an, kwa sababu ni jambo lajulikana kidharura sana ya kwamba yeyote anapopenda kitu basi moyo wake ufungamana na kitu kile anachokipenda. Moyo wake ulazimiana na kugandamana na kile kitu anachokipenda. Kwa hivyo endapo mtu atakuwa anaipenda Qur'an, basi moja kwa moja moyo wake utagandamana na Qur'an. Moyo wake utagandamana na Qur'an na itakuwa ni rahisi kwake kuweza kupata kuizingatia Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, katika hili jambo la kuipenda Qur'an, hakuna Muislamu katika ardhi hii ambaye ataulizwa kuhusu jambo la kuipenda Qur'an ila atathibitisha ya kwamba yeye yuipenda Qur'an. Hakuna hata mmoja ambaye atakana jambo hili kwamba yeye haipendi Qur'an, na endapo itatokea pengine kuambiwa kwamba yeye haipendi Qur'an, basi wallahi atakunja uso na atakasirika, hata kupigana pengine zapigana, kwa kuwa ameambiwa yeye hapendi Qur'an. Ili ni tusi kubwa sana kwa Muislamu juu ya ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo kila Muislamu utapata jawabu lake ni kwamba yeye aipenda Qur'an. Lakini kuipenda Qur'ani huku ambako Muislamu atakuwa aipenda, inafaa azingatie mambo ambayo tutayataja hivi punde, ndipo atakuwa ni kweli yeye aipenda Qur'an, ama atakuwa yeye si mkweli haipendi Qur'ani, ila atakuwa anadai tu kuipenda Qur'ani. Jambo la kwanza ambalo lafaa lizingatiwe katika kuipenda Qur'an, alfarahu biliqaihi, ni kufurahi pindi mtu anapokutana na Qur'an. Mtu anapokutana na Qur'an basi awe anafurahi. Mfano ule ule wa mtu anapokutana na mtu mwenziwe anayempenda, utaona jinsi gani anavyokuwa na bashasha katika uso wake, jinsi gani moyo wake unavyofunguka, jinsi gani kumkimbilia mtu yule, jinsi gani kumkumbatia na kumpiga pambaja. Kwa hivyo hii ni hali ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo pindi tu anapokutana na Qur'an. Akishaingia ndani ya msikiti labda akaiona misahafu iko mbele yake, basi aone kwamba moyo wake unafunguka kuifungukia misahafu ile, anafungukia Qur'an, ana furaha kuiona Qur'an. Yeye hana raha mpaka aende pale kwanza akachukue msahafu mmoja afungue aangalie kidogo, ndipo aangalie mambo mengine. Yani hizi ni hali twazitaja, ni mifano ya kwamba atakuwa anafurahi yeye kukutana na Qur'an. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo Muislamu anatakiwa alizingatie pale atakapokuulizwa kwamba je, Muislamu wewe waipenda Qur'an? Kabla hajajibu yafaa azingatie mambo tunayoyataja, asijibu tu moja kwa moja, lakini yafaa azingatie mambo tunayoyataja kwamba yeye na msahafu, yeye na Qur'ani wanaishi vipi. Manake sisi wengi wetu kama tulivyotaja nyuma ya kwamba Qur'an uiweka kwenye rufufu, kwenye shelves au kwenye kabati mpaka Ramadhani, ndipo twashukisha msahafu, twaufutafuta mavumbi msahafu, uoga mara moja kwa mwaka, basi huu ni mwezi wa Qur'ani, basi ndio msahafu unafutwafutwa mavumbi. Lakini mbali na hivyo watu hawana time. Sasa wallahi hili litakuwa ni jambo la kushangaza sana la kwamba mwanadamu hasa Muislamu awe hana time na kipenzi chake ambaye ni Qur'ani. Manake akiulizwa atasema kwamba mimi naipenda Qur'ani. Sasa itakuwa ni jambo la kushangaza kama yeye atakuwa hana time na kipenzi chake Qur'ani, hana time kabisa. Lakini Muislamu huyu huyu atakuwa anayo time ya kununua gazeti ima la Taifa Leo, la Standard, Sunday Nation na jenginelo, akalisoma kuanzia ukurasa wa mwanzo mpaka mwisho, akaanzia habari za humu nchini, akaja habari za ulimwengu, mpaka kwenye upumbavu, upuuzi, michezo, akalisoma lote gazeti zima. Lakini Qur'an, Muislamu huyu wallahi hawezi kuhimili kukaa na Qur'an akasoma japo karatasi mbili, japo karatasi mbili tu zinamshinda kuzisoma. Baada al-asr, baada al-fajr, afungue mushaf labda asome. Leo imekuwa ni aibu kubwa kwa Muislamu kuwa mahala ima ndani ya gari wasafiri au pengine popote kwenye chombo chochote, kuonekana na watu kwamba amfungua Qur'ani, yuwasoma, yuwatizama kwenye mushaf au kwenye simu yake kama mambo yalivyorahisishwa leo. Limekuwa ni jambo la aibu kabisa kwa Muislamu. Lakini kwa wasiokuwa sisi, utaona mtu amfungua magazini yake yuangalia mapicha, pengine pia labda ni mapicha ya uchi kabisa ya aibu, lakini haoni aibu. Lakini Muislamu anaona aibu kuonekaniwa amefungua Qur'ani mbele ya watu akisoma. Lakini Muislamu akiulizwa atasema kwamba yeye yuipenda Qur'an. Wallahi alazim, lau kama twaisoma Qur'ani kama vile ambavyo watu humakinika kwenye mechi za Euro. Euro ilianza inaendelea, hata sina habari, najua jana. Kwa hivyo lau kama Waislamu wanamakinika, wallahi wanamakinika, mtu umakinika kwenye screen anaangalia Euro ndani ya mwezi wa Ramadhani, wallahi hatosheki na kiti alichokaa alivyomakinika, utamwona mpaka apeleka macho yake mbele ya skrini hivi. Hawezi kutegemea pale, manake haenjoy hivi sawa sawa akitegemea kwenye kiti pale, apeleke uso wake mpaka mbele ya skrini pale, amakinika.
Dakika 90 anzuia mkojo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulia kweli, antulizana kweli kweli. Wallahi laiti Waislamu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu twaisoma Qur'ani namna yao, wallahi mvua za baraka zingenyesha. Lakini ziko wapi mvua za baraka? Baraka zimetoweka katika maisha yetu, katika majumba yetu, katika mitaa yetu, katika miji yetu, katika maisha yetu ya kila siku. Baraka zimekwenda kukosekana. Baraka zimekwenda kukosekana wallahi. Tizama namna tunavyomakinika kuyafanya mambo mengine kama tunayoyataja, mambo ya opposite, mambo ya kidunia hayana faida yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna tunavyomakinika, lau kama twamakinikia Qur'an kama vile, wallahi tungekuwa tumepiga hatua ya mbali sana. Kwa hivyo ndugu Muislam, ili ukiulizwa swali la kuipenda Qur'an ujibu kwamba unaipenda ama huipendi, zingatia haya tunayoyataja. Tumetaja jambo la kwanza, na jambo la pili, aljulusu ma'ahu, ni kule kukaa na kipenzi yule, auqatan tawilatan duna malal, kukaa na kipenzi yule nyakati ndefu pasina kuchoka. Hivi ndivyo mtu na akipendacho, hivi ndivyo mtu na ampendaye. Wallahi huwa hachoki kabisa kukaa na kipenzi yule, huwa hachoki. Lakini sisi na Qur'an wallahi huchoka, bali hatubali kuchoka, hatubali kuchoka tunapokaa na Qur'an. Kama tulivyotaja siku za nyuma tukikariri, yani utamuona Muislamu Ramadhani ikianza yuanza na spidi kali kweli kweli. Siku ya kwanza chungu mosi atasoma juzuu 4, yuko na hari kweli kweli, kuna morali kama anavyosema, apiga juzuu 4. Chungu pili atapiga juzuu 4, chungu tatu zinshuka apiga 3, chungu 4 5 apiga juzuu 2, 6 apiga juzuu 1, nusu juzuu. Mbasa aendelee tena, amfunga msafu, Ramadhani itaisha hivyo hivyo. Anchoka kwa sababu mapenzi yake si ya ukweli. Si ya ukweli vipi? Mwaka mzima hana time ya kusoma Qur'an. Mwaka mzima hana time ya kusoma Qur'an. Hili ni jambo la pili. Endapo mtu atakuwa anaipenda Qur'an, basi anatakiwa au atakuwa dalili yake ya kwamba anaipenda Qur'an, atakuwa yeye nyakati zake nyingi anakaa na Qur'ani pasina kuchoka. Yeye hachokani na Qur'ani kabisa. Jambo la tatu, ashauku ilaihi, ni kule kuitamani Qur'an. Mata ba'uda al-ahdu bihi au anhu, pale wakati mtu anapokuwa mbali nayo, au anapopitiwa na muda hajaiona Qur'an, labda ameshikwa na shughuli za kidunia, watu hushikika, naam, lakini wallahi alazim utamuona mtu yule ana wasiwasi, wakaannama qutia ba'dhu a'dha'ihi, kana kwamba vinkatwa baadhi ya viungo vya mwili wake, yani ajihisi kwamba ana upungufu fulani. Huenda asigundue rahisi, lakini atahisi kana kwamba ana upungufu katika viungo vyake vya mwili, na baadaye aweza kujagundua ni vile hajasoma Qur'ani leo siku ya 3 au ya 4. Wallahi, ashauku ila liqaihi, kuwa na hamu ya kukutana na Qur'an, mata ba'uda al-ahdu anhu, pale wakati anapoipeza, wahala duna dhalika ba'd al-mawani', na kumzuia yeye kukingama kati yake yeye na kati ya Qur'ani tukufu. Zikaingia shughuli za kidunia zikakingama, yeye asikutane na Qur'an, basi uweza kuitamani Qur'ani, atamani Qur'ani. Watatallu ilayhi, kuwa na hamu nayo, wa muhawalati izalati alaqabat allati tahulu dunahu, na kuondoa, kujaribu kuondoa vile vizuizi ambavyo vimekingama kati yake na Qur'ani. Anajaribu kama ni ashghali, kama ni kazi za kidunia atatue, afanye bidii kwamba azitatue zimalizike, ili apate time na kipenzi chake Qur'ani. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne ambalo atakiwa mtu alitafakari katika, je, yeye yuipenda Qur'an ama hapendi Qur'an? Kathratu mushawaratihi, ni kufanya wingi wa kuishauri Qur'an, awe ndiye mshauri wa kwanza, awe ndiye mshauri wa karibu. Lolote lile, hafanyi lolote bila Qur'an. Akitaka kufanya jambo au kutofanya jambo, auliza Qur'an.
Kwamba je, kutofanya jambo hili ni sawa si sawa? Je, kulifanya hili ni sawa si sawa? Ndivyo sivyo? Mshauri wake ni Qur'ani, na atakavyo kumshauri hatafuti ushauri wa pili, anatosheka na ushauri wake. Lidhalika yaqul wathiqatu bitawjihatihi, na kuukubali na kuuamini kabisa ushauri wake, kuyathibitisha kabisa maelekezo yake. Ukitaka ushauri, Qur'ani itakavyokukuelekeza basi wewe wakubali moja kwa moja, wakubali moja kwa moja. Na kuishauri Qur'ani si kuushauri msahafu kwamba msahafu niambie, lakini ni kuwafata watu wajuzi wa Qur'an, kuwauliza ya kwamba mimi bwana nataka kufanya jambo kadhaa, je, Qur'ani yetu yasemaje kuhusu jambo hili kulifanya? Usimuulize shekhe kwamba je, wewe shekhe wasemaje? Muulize Qur'ani yetu yasemaje. Usimuulize yeye, aweza kukupa fatwa ya kiajabu ajabu. Kama kuna kula kula hapo unapomuulizia atakupa fatwa ya kiajabu ajabu ili watu wale ule pamoja naye, sio? Lakini muulize Qur'ani yetu yasemaje. Usimuulize yeye shekhe wasemaje. Zakuwa ni pesa za haramu bwana, atakwambia kazi twae bwana, na mimi unipatie fungu bwana, na mimi usinikose. Lakini muulize Qur'ani yetu yasemaje, shamfunga. Kwa hivyo hili ni jambo la nne, kathratu mushawaratihi wa thiqatu bitawjihatihi, wingi wa kuishauri Qur'an na kuiamini kabisa maelekezo yake, warujuu ilaihi, na kurudi kwake fima yushkilu min umuri alhayati saghiriha wa kabiriha, na kurudi kwake mbio katika lolote litakalotatiza kwenye mambo ya kidunia, dogo na hata kubwa. Kitatizika tu unakimbilia kwenye Qur'an, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, farudduhu ila Allahi, farudduhu ila Allahi wa rasulihi, sio? Naam. Kwa hivyo unakimbilia kwenye, ukitatizika tu mbio unarudi kwa Qur'an. Qur'ani wasemaje? Naam, unarudi kwa Qur'an. Qur'ani yasemaje? Lolote litakalo kukutatiza, liwe dogo liwe kubwa. Jambo la tano, taatuhu, ni kuitii Qur'an amran wa nahyan, kimaamrisho na kimakatazo. Ni kuitii Qur'an amran wa nahyan, kimaamrisho na kimakatazo. Na huu ni mtihani mwingine, yani kutoikhalifu Qur'an. Hii ni dalili ya nini? Ya kuipenda. Hii ni dalili ya nini? Ya kuipenda. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, sio? Lau kama mapenzi yako ni ya kweli ungelimtii. Yule bwana alikuwa akizungumzia kumpenda mtume, sio? Na ndio Qur'ani ni hivyo hivyo, na ndio Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo, kwamba laiti mtu anampenda kweli Mwenyezi Mungu atamtii. Na Qur'an lau kama mtu atakuwa anaipenda kweli basi angelitii. Qur'an imeamrisha angefanya, Qur'an imekataza angeepuka. Na hii ni alama na dalili kubwa ya kuipenda Qur'an. Kwa hivyo Muislamu atakapokuulizwa kwamba je, yeye yuipenda Qur'an, wallahi azingatie haya mambo matano, ni mambo muhimu sana. Vinginevyo kwenda kinyume na Qur'an ni jambo ambalo wallahi ni dalili kubwa sana ya kutoipenda Qur'an, bali ni dalili kubwa ya kuihadaa Qur'ani, kwamba twakupenda Qur'an na kumbe hakuna mapenzi yoyote katika nafsi zetu. Leo Waislamu jinsi tunavyoipenda Qur'an, lakini mafanikio hamna, kufaulu hakuna, na Qur'ani twaipenda. Hii ni dalili ya kwamba mapenzi yetu hayana ukweli ndani yake, wallahi alazim, kwa sababu taa imekosekana, kukaa na Qur'ani kumekosekana. Yote tuliyotaja matano haya yamekosekana. Kuishauri Qur'ani kumekosekana. Twakitatizika harudi kwenye Qur'an kwa sababu hayuko tayari kuitii Qur'an. Ajua kwamba akirudi mbio kwenye Qur'an, Qur'ani itamkwaza kwaza, na mwenyewe anataka kuwa huru. Piga mfano leo tu katika mambo ya ulaji riba, miongoni mwa madhambi makubwa kabisa. Jambo hili kwa bahati mbaya limekuwa katika jamii ya Kiislamu ni jambo la kawaida sana. Leo limeingia mpaka majumbani kwa kina mama jambo hili. Kwa jambo likiingia majumbani kwa kina mama, basi huko nje kwa kina baba usiulize. Ikiwa kofia imejaa matope, socks usiulize. Kama kofia kichwani imejaa matope, socks usiulize. Kwa hivyo ulaji riba umeingia mpaka majumbani kwa kina mama.
Utaona kuna vikundi vya kina mama vile. Mama chukua mkopo, chukua laki zake 4, nunua tuktuk, patie kijana endeshe barabarani, lakini kulipa talipa laki 4.5. Ndivyo wafanyavyo, ndivyo yafanywavyo. Vikundi vya kina mama hivi viko tele humu. Ukifika ofisini pale kwa chief, kwa sub chief, utapata kina mama kila siku fulani wanakutana. Wengine wanakutana mahotelini, wengine wanakutana mashuleni, wahakadha. Vikundi vya kina mama vimejaa. Kwa kina baba usiulize. Bahati mbaya ulaji riba umeingia, umepenya mpaka kwa khawas. Khawas yani tunakusudia wale viongozi wa umma, yani mashekhe. Subhanallah. Si wote, hatuwezi kusema ni wote, lakini wallahi imepenya. Haikuacha riba haikuacha tabaka yoyote katika jamii ya Kiislamu isipokuwa imeingia katika tabaka hiyo. Haikuacha tabaka yote isipokuwa imeingia, si vijana, watoto wadogo, hakadha, kila kitu, kila kitu. Naam, kama wenzetu kule ughaibuni na hapa kwetu pia yapo, hata watoto wadogo si anafunguliwa akaunti yake kwenye mabanki yale ya riba, sio? Naam. Kwa haya mambo yamepenya kila mahala, yamepenya kila mahala. Na ndugu zetu Waislamu, kwa hali kama hizi turudi pale pale kwamba baraka haziwezi kupatikana katika maisha yetu, na hatimaye mafanikio yatakuwa ni magumu sana ya kiulimwengu. Usiulize mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, ikiwa tutashindwa kufaulu dunia hii, mbele ya Mwenyezi Mungu tutafaulu vipi? Manake hatusemi kwamba kufaulu duniani ni kule kupata kila kitu. Kufaulu duniani si kule kupata kila kitu cha duniani, si kule kupata kila kitu cha duniani. Hata kufaulu katika dunia hii ni kuishi katika dunia hii mpaka kuondoka, wallahu radhin anka, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe. Huku ndiko kufaulu kwa kidunia. Nsawa ulikula unkufa unshiba au unkufa njaa, unkufa unshiba au unkufa njaa. Mwingine aona aibu kubwa kufa njaa, aona aibu kubwa sana kufa njaa, kwamba yeye atakuwa amekufa, ameazirika, amedhalilika, amefedheheka. Lakini wallahi si vipimo vyote hivyo, si vipimo. Lakini kipimo cha kufanikiwa katika dunia hii, wallahi alazim, si vinginevyo ila ni kuondoka dunia hii hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi. Haijalishi tumeishi vipi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidu suada, yeye ndiye bwana mkubwa wa waliofanikiwa. Hajatokea wala hatatokea mfanisi zaidi yake, hajatokea wala hatatokea mfanisi zaidi, hakuna. Lakini tizama, ukisoma sira yake, tizama dharubu alizozipata, tizama mitihani iliyofika, namna alivyosukwasukwa, tizama. Lakini pamoja na hivyo, yeye ndiye sayyidu suada, yeye ndiye bwana mkubwa wa wafanisi. Kwa haijalishi wewe uliishi vipi katika dunia hii, almuhimu ulikuwa ukiogelea katika mambo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waogelea katika faradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitekeleza, waogelea katika katazo la Mwenyezi Mungu la haramu kuliepuka, waogelea katika jambo la sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolifundisha kulitenda na lile alilolikataza kuliwacha, waepuka mambo ambayo yanachukiza katika dini. Si kwamba wafanya kwa kuwa ni makuruhu kama watu wanavyosema, mtu ula alavyo, akanywa anywavyo, unywa moshi wa masigara na vinginevyo, akiulizwa akasema kwamba ni makuruhu. Sasa kama ni makuruhu, umeambiwa ndio unywe? Kama ni makuruhu, aliyesema ni makuruhu nani? Ni makuruhu wapi? Katika dini. Dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa aliyesema ni makuruhu nani? Mwenyezi Mungu. Makuruhu maana yake ni jambo linalochukiza. Sasa wamchukiza nani? Wamchukiza nani wewe wakati unapolifanya jambo la makuruhu? Wamchukiza nani Muislamu? Nimwangalie yule ninayemchukiza. Nimwangalie yule ninayemchukiza. Ndio zamani walikuwa wakisema kwamba la tandhur ila sighari dhambi, usitizame udogo wa dhambi, walakin indhur ila idhami man ta'sih, tizama ukubwa wa yule unayemuasi. Tizama ukubwa wa yule unayemuasi, usitizame udogo wa kosa, udogo wa dhambi. Sasa leo mtu utenda akasema ni makuruhu.
Nasema nalitaja hili, nasema tu kama wanavyosema, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sigara ni haram, wala si makruhu. Ni haram moja kwa moja, wala si makruhu. Ni jambo ambalo madhara yake ni makubwa na yako wazi, wala hayakufichika, yako wazi kabisa. Wenyewe wanaotengeneza huandika kwenye paketi, sio ya kwamba uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Zamani walikuwa wakisema kwamba unaweza kudhuru afya yako, lakini siku hizi wanakata kabisa, unadhuru afya yako. Hili ni jambo ni haramu moja kwa moja, haram. Wanaharamisha hata watengenezaji, wanaharamisha hata watengenezaji kwamba sigara uvutaji wake unadhuru afya yako. Sasa Muislamu, hali hizi tumeeleza ya kwamba wallahi alazim hatuwezi kupata ufanisi wa sampuli yoyote ile tukiishi katika hali hizi. Almuhimu, jambo la umuhimu kabisa ni kubadilika. Ndugu zangu Waislamu watukufu, yule mama wa Kiislamu zama zile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhtuka usingizini akamwambia mkewe, baada ya kumuuliza kwa nini anafadhaika, ameshtuka kutoka usingizini sallallahu alaihi wasallam, anafadhaika, anahema. Mama wa Kiislamu akamuuliza mumewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nini mme wangu, mbona unafadhaika, kipi kilichokushtua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba leo imefunguliwa katika ukuta wa Yaajuja wa Maajuja saizi hii, akaonyesha kwa vidole vyake, imefunguliwa kwenye ukuta wa Yaajuja wa Maajuja saizi kama hii. Hilo ndilo jambo ambalo limemfadhaisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni i'lanan, ni kama ni tangazo la kukaribia kwa kiyama, tangazo la kukaribia kwa kiyama. Hili jambo ambalo Mtume sallam amelionyeshwa na akafadhaika kutoka usingizini. Basi mama wa Kiislamu akaichukulia ni fursa adhima ile ya kumuuliza mumewe masala ambayo ni muhimu sana yanayomkera ya kidini na ya kidunia. Akamuuliza mumewe kwamba anuhlaku wa fina salihun, kwani ya Rasulullahi twaweza kuangamizwa sisi hali ya kuwa wamo miongoni mwetu wacha Mungu, wamo miongoni mwetu walio wema, je, twaweza tukaangamizwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, naam, ndiyo mwaweza mkaangamizwa hali ya kuwa wamo katika nyinyi walio wema. Kuangamizwa si lazima watu wote wawe waovu, wamo wema kati yenu na mwaweza mkaangamizwa. Lini? Qala sallallahu alaihi wasallam, idha kathura alkhabathu, pindi yatakapokithiri machafu, pindi yatakapokithiri machafu. Sasa angalia leo machafu yalivyokithiri katika jamii yetu. Quran tulivyoiasi, Quran tulivyoikhalifu amran wa nahyan, kimaamrisho na kimakatazo. Quran tulivyoiasi, tulivyoikhalifu kimaamrisho na kimakatazo, kimaamrisho na kimakatazo. Ndugu zangu, hili ni jambo ambalo wallahi linatia uoga ya kwamba huenda Mwenyezi Mungu akatuangamiza, bali huenda Mwenyezi Mungu ashatuangamiza, kwa sababu pale tulipo sasa ni mahala ambapo hapapendezi. Pale ambapo Waislamu tupo, position tulio ni position ambayo hatuwezi tukajivunia hata kidogo, ni position ambayo hatuwezi tukajivunia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, haya ni mambo ambayo yanafaa yazingatiwe sana, mambo matano, hasa pale tunapojiuliza kila mmoja wetu ya kwamba je, mimi naipenda Qur'an? Kama naipenda Qur'an naipenda vipi? Ajiulize maswali haya matano. Je, mimi niko hivi na Qur'an? Je, mimi naifanyia hivi Qur'ani? Je, mimi na Qur'ani vipi? Ajiulize maswali haya matano haya. Wallahi, yakiwa maswali haya yote ni yes, au kuna japo mawili ni yes, wallahi amshukuru Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akipata Muislamu hata japo moja, wallahi hata japo moja, amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na amuombe mazidi, amuombe mazidi. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kuipenda Qur'an tutataja njia mbili ambazo zinaweza kutufikisha kwenye jambo hili. Yani tufanye nini mpaka tuipende Qur'ani? Tufanye nini Mpaka tuipende Qur'ani. Qur'ani nataka niwe kipenzi chake mimi, nataka kuifanya kwamba ndio kipenzi changu Qur'an, lakini sasa nifanyeje? Nifanyeje? Maanake kila ninavyojaribu tutatoa njia mbili ambazo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zinaweza zikatufikisha kwenye kuijaza Qur'an kwenye vifua vyetu. Na jambo la kwanza ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba. Inua mikono Muislamu, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe unaipenda Qur'an, atie mapenzi ya Qur'an katika moyo wangu, katika moyo wako, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi leo tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati, jambo hili litapatikaniwa. Tukimwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati, jambo hili litapatikaniwa. Na jambo la pili au njia ya pili ni mtu kufanya mujahada, kujipinda, aipinde nafsi yake, kuifungamanisha na Qur'ani. Yani ni kule kuitia, kuifanyia mazoea ya Qur'ani. Jilazimishe nafsi yako. Umesoma, umesoma, umesoma kurasa mbili, unajisikia utoke. Ukikumbuka kwamba mbona hivi, wajilazimisha umalize karatasi ya tatu, na yani kule kujilazimisha kule. Hili ni jambo jingine ambalo wanasema practice make nini sijui, make perfect, sio? Naam, naam, ndivyo wasemavyo, ndivyo wasemavyo, na ni mambo ambayo ni maneno ambayo yana ukweli, sio? Naam. Kwa hivyo uifanyie mazoezi, uilazimishe nafsi. Wallahi sisi hufanya mambo mengi tu ambayo rafiki yangu mmoja mtu mzima kidogo, ni mtu na familia yake, mtu na familia yake. Huyu bwana kitambo asema alikuwa akiona watu waruka zile zaitwa somersault, sio? Zaitwa somersault zile, piga jisomersault la nyuma, sio? Hakuna sama sugar, somersault tu. Piga la nyuma lile, piga la nyuma. Sasa yeye alikuwa akiona vile basi asikia aliangoa kweli kweli, atamani yeye. Atamani yeye. Basi alifuatilia vijana ambao wao wanafanya mazoezi yale, baharini wapi, Kila kijaribu haendi kabisa. Kiuno kimekuwa gongo, hakikunji kabisa, haendi kabisa. Alijaribu akajaribu akajaribu. Basi siku moja asema aliona kwenye shasha, kwenye screen, sijui kulikuwa na maonyesho gani vile. Basi kuna bwana mwingine alikuja akapiga somersault, akapiga la nyuma, na bwana yule alikuwa ni mlemavu, alikuwa na mguu mmoja. Akapiga la nyuma na mguu mmoja. Yule bwana akajiuliza, yule amewezaje yule na mguu mmoja, mimi nishindwe na miguu yangu miwili? Sasa wallahi ile ilimwathiri. Asema alipoondoka pale alienda moja kwa moja mpaka mazoezini kule vijana na kufanya mazoezi. Asema aliposimama ile mara ya kwanza tu akazienda likaingiliana. Naam, likaingiliana. Ushaona bwana? Liliingiliana. Alipiga pa mara moja tu. Si kwamba aling'ang'ana, ile mara moja tu akaenda. Kwa nini yule anishinde yule? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo wallahi laiti kama Waislamu twaliliana, twaoneana ngoa kama hivi, hili ni jambo ambalo pia litatupigisha hatua mbele. Kona kwa nini fulani uko vile? Kwa nini fulani uko vile? Hapana, na mimi mpaka nimshinde ama nimshike. Hii ni jambo ambalo pia litatufikisha mbali. Litatufikisha mbali hili, kule kutokubali kushindwa. Lakini sisi hushindana katika mambo mengine kabisa ambayo hayana faida yote, mambo ya kidunia. Tushindana katika mambo ya kidunia. Lakini mambo ya kiakhira hatumo kabisa. Hatumo kabisa. Leo mtu hujifunza malugha magumu magumu, Kifaransa, Kijerumani, lakini Qur'an asema ni ngumu. Kiarabu asema ni kigumu, ambacho Kiarabu ukijua kusoma Kiarabu, hiyo njia moja pia ya kwamba utajua kusoma Qur'an, sio? Utajua kusoma Qur'an. Ukijua kusoma herufi za Kiarabu, kule kujua kusoma herufi ndio sisi ufundishwa makaida kule madaris, watoto wafundishwa makaida yale, sio? Alifata a ba ufata ba, sio? Ili ajue kusoma kabla hajaanza kusoma Qur'an, awe anajua kusoma herufi za Kiarabu. Naam. Sasa ukishajua kusoma, kazi ni kuambiwa tu kwamba neno hili Herufi hizi zikishikana zikiwa hivi maana yake ni haya, sio basi. Lakini mtu akwambia Kiarabu ni kigumu, Kiarabu ni kigumu, lakini Kifaransa anakijua, Kijerumani akijua, na anajivunia. Wallahi anajivunia kabisa. Ni Muislamu lakini anajivunia lugha za kigeni, si Kiarabu wala si Qur'ani. Naam, na hatujasema kwamba lugha hizo labda kuzisoma ni haramu, hatujatoa fatwa hiyo, ila tu tunataja ule aulawia, ubora. Lazima litangulize lile ambalo ni bora, alafu ndipo lile linalofuatia na lile jingine la mwisho. Lazima tuwe na mipangilio wallahi, vinginevyo itakuwa ni kuidhulumu Qur'an na itakuwa ni kuigura Qur'an. Tutakwenda kuhudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika makundi ya watu walioigura Qur'an. Kuigura Qur'an si kule kuchukua msahafu labda na kuufungia kwenye sanduku kwamba ndio kuigura Qur'an, lakini kuigura Qur'an kuko na aina nyingi tu, kama alivyotaja mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya katika vitabu vyake, miongoni mwavyo kitabu Al-Fawaid, alitaja namna za kuigura Qur'an, kwamba kuigura Qur'an inaingia moja ya kwamba kutojifunza Qur'an. Mtu hajifundisha, hajui na hajifundishi, kwamba huyu ameshaigura Qur'an. Kuna mwingine labda yeye amejifunza Qur'an, anajua kusoma, lakini hajui maana yake, hajui maana yake kabisa, hajui maana yake kabisa, hajui maana yake kabisa, na hilo wala halimtii shughuli. Na mashekhe wapo, tafsiri mpaka za Kiswahili zipo, lakini halimtii shughuli. Wallahi alazim, Muislamu lau kama mimi najua kusoma Qur'ani kila siku, siku nzima, siku nzima nimepanga uradi wangu mimi siku, kila siku naangalia karatasi moja tu katika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Faris au katika tafsiri ya Sheikh Ali bin Muhsin, sio Al-Barwani. Naangalia karatasi moja tu kila siku, tungekuwa tumefika wapi? Tungekuwa tumefika wapi? Lakini hatuna. Ama haliwezekani hilo ndugu zangu, haliwezekani. Kwani ni gumu sana hilo? Yaani karatasi moja tu peke yake unaiangalia, Sheikh Barwani asemaje kuhusu aya hizi hapa 5 na aya hizi hapa 3 za ukurasa huu. Kila siku karatasi moja. Ni jambo gumu hilo, haliwezekani. Lakini kila siku sisi tubakia pale pale. Kila siku Qur'ani kwetu inakuwa ngeni kabisa. Tutataka tukatafsiri aya moja Ijumaa mpaka Ijumaa juu ya mimbari, sio? Khatibu aja kusoma aya moja aifasiri hiyo hiyo basi. Naam. Lakini sisi wenyewe kusoma hatutaki. Wenyewe kusoma ni wavivu. Tumekuwa wavivu ndugu zetu Waislamu, hasa katika mambo ya dini yetu tumekuwa wavivu sana. Katika dunia, vitega uchumi vya dunia tumekuwa mahodari sana, lakini vitega uchumi vya kiakhira wallahi tumekuwa karibu na sifuri kabisa, au sifuri yenyewe, zero kabisa, au karibu na zero. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu, tumetaja haya mambo mawili ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huenda akatufikisha kwenye kuipenda Qur'an. Mwenyezi Mungu huenda akafungua vifua vyetu na nyoyo zetu, yakaingia ndani yake mapenzi ya kuipenda Qur'ani yake tukufu. Jambo lingine au funguo wa pili wa kuizingatia Qur'an, istihdharu ahdafi qira'ati al-Qur'an, ni kule kuhudhurisha malengo ya kuisoma Qur'an, ni kuhudhurisha malengo ya kuisoma Qur'an. Taban wengi wetu au karibu sote tunapoisoma Qur'an, kile kipindi chetu tunachoipa Qur'ani kile kile kidogo, hakuna mtu ambaye anasoma labda hana malengo. Lakini sasa utapata kwamba malengo yetu ni finyo. Malengo yetu katika kusoma Qur'ani ni finyo. Bali utapata wengi wetu wanasoma Qur'an kwa sababu tu labda ameambiwa kwamba thawabu moja, herufi moja thawabu 10, sio? Hilo tu ndilo ameliweka mbele. Hilo ndilo ameliweka mbele kwamba akisoma herufi moja thawabu 10 peke yake ndilo ambalo ameliweka mbele pindi anaposoma Qur'an. Lakini si hivyo. Kuna malengo mengi ambayo Muislamu anatakiwa ayaweke, anatakiwa ayanuie pindi tu anapoifungua Qur'an kutaka kuisoma. Miongoni mwayo anatakiwa Muislamu anapoisoma Qur'an Ahudhurishe katika nafsi yake, katika moyo wake ya kwamba anasoma Qur'an ili apate elimu katika Qur'an ile, apate elimu katika Qur'an ile, kama tulivyotaja ya kwamba Qur'an ndiyo elimu yenyewe aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa aya anakusudia kupata ilmu kwenye Qur'ani kama ile. Awe Muislam anakusudia katika kusoma kwake Qur'an munajat wa masala, awe anakusudia kwamba kusoma kule ni dua, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kuinua mikono peke yake ukasema Allahumma atini, Mwenyezi Mungu nipe, Mwenyezi Mungu nipe. Kuomba si hivyo peke yake, lakini hata kusoma Qur'an, bali kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha linaingia katika nini? Katika maombi. Siyamu, funga yako unapoifunga ni maombi. Swala yako unapoiswali ni maombi, ni maombi, ni maombi. Kwa hivyo ahudhurishe katika nafsi yake kwamba kwa kuisoma Qur'an ni maombi, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa munajat, na ni mnong'ono, anamnong'oneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahudhurishe katika nafsi yake. Na ndio utamuona itakuja ile khushu' tuliyoitaja ambayo watu huifanya katika mechi za mipira. Atatulizana wakati anapoisoma Qur'an, atatulizana wakati anaposoma Qur'an. Leo utapata vijana wengi tu miongoni mwa vijana wetu ambao wamehifadhi, lakini malengo haya hayapo kabisa. Wanaposoma Qur'an, huku asoma Qur'an, huku anachati. Madamu amehifadhi basi inakuja tu kutoka, yani inakuja tilqaiyan, automatically zinashuka tu, zinashuka, ziko hapa, zinashuka tu. Naam, lakini moyo wake haupo, yuachati na rafiki yake. Unaona, haya ni mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wetu tulionao, katika ulimwengu wetu tulionao. Si ajabu saa hii mechi za Euro zaendelea, mwingine akawa angalia kuna msafu wake amfungua, wallahi alazim, amfungua msafu wake hapa kwenye sofa set ya nkaa, na huku angalia mpira wa Euro, angalia mpira wa Euro. Naam, eti yasoma Qur'ani hapa alafu apiga jicho kule wa hakadha. Naam, haya ni mambo ambayo yanafanyika katika zama zetu leo. Wallahi huu ni utovu wa haya kabisa, ni kutomuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni ukosefu wa adabu. Wallahi alazim, ni ukosefu wa adabu. Subhanallah, vipi kuikusanya Qur'ani pamoja na upuzi? Pamoja na upuzi wa futiboli? Vipi kuiweka Qur'ani pamoja na upuzi wa futiboli? Rafiki yangu mmoja alikuwa na picha kwenye WhatsApp yake, ilinifurahisha sana, ijapo kuwa si picha ya kufurahisha bali ni ya kuliza na kutoa machozi. Aliweka picha pale kwenye WhatsApp yake. Hapa kuna msahafu, hapa kuna Facebook. Alafu hapa katikati kukawekwa swali hapa, ipi unaifungua sana? Hilo ni swali. Muislamu, hapo umewekewa msahafu, hapa Facebook, ipi waifungua sana? Jawabu langu Muislamu ni, Muislamu, jawabu lako wewe ni Facebook bwana, tuifungua sana. Huko ni kukosa adabu. Ni Facebook tuifungua sana bwana, tuifungua sana, tuipenda kweli kweli wallahi. Kana kwamba tumeambiwa kwamba ndio mlango mkuu wa peponi, kana kwamba ndio tumeambiwa ndio mlango mkuu wa peponi. Leo angalia, leo amekuja mtu au shirika fulani na chapa fulani za kitabu kama hiki, wakasema kwamba kitabu hiki tunataka watu wajiandikishe, tuwape hiki kitabu wakisome kwa miezi mitatu au mwezi mmoja alal aqali, kisha kuna mtihani tutawafanyia, atakaye kufaulu mtihani huo basi twambeba juu juu mpaka London au Paris. Muislamu, waona kitabu kile kitasomwa vipi? Kitabu kile kitasomwa vipi? Kwa hiyo tutakufa na kupona, sio? Watu watamakinika, watu hawata, wallahi mwezi mmoja Muislamu atakonda mashavu yote, abaki meno tu. Mashavu yote atateremka, abaki meno tu mwezi mmoja kwa kusoma kile kitabu. Nini? Wafanya mchezo kwenda Paris wewe? Wafanya mchezo kwenda London wewe? Ushaona?
Lakini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho Muislamu amepewa, akikisoma, kukifanya mtihani wake, akipita anakwenda janna, ufalme usio na kikomo, ufalme mkubwa hauna kipimo, mwanadamu haujui kipimo chake, Allahu a'lam. Ufalme mkubwa, ufalme mkubwa. Katika hadithi ya Mtume sallam inataja mtu ambaye atakuwa ndiye mtu duni kabisa peponi, na peponi hakuna mtu duni taban, peponi hakuna mtu duni, lakini yule ambaye ndiye wa chini, ya kwamba atakuwa na ufalme kama wa mfalme wa duniani mara 10. Huyo ndiye yule wa chini kabisa, atakuwa ufalme wake ni kama wa mfalme wa duniani mara 10 yake. Sasa kitabu hiki leo kimekosa kupewa thamani, kimekosa nafasi mbele ya macho ya Waislamu, kimekosa nafasi katika nyoyo na nafsi za Waislamu. Ni hasara iliyoje! Ni hasara iliyoje! Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo mambo ambayo yanafaa Muislamu ayahudhurishe wakati anapoisoma Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwanza ahudhurishe kwamba anasoma Qur'ani ili apate ilmu. Anasoma Qur'ani ili apate ilmu. Kwenye Qur'ani kuna ilmu, kama alivyotaja Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu awe radhi naye na masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba fa inna fihi ilmu al-awwalin wal akhirin, kwamba hakika iko humo ndani ya Qur'ani elimu ya waliotangulia na elimu ya wale wa mwisho wanaokuja, inapatikana ndani ya Qur'ani. Elimu ya waliotangulia wa mwanzo na elimu ya wa mwisho, yote inapatikana ndani ya Qur'ani. Kwa Muislamu awe anayesoma Qur'an ili lengo lake kubwa apate ilmu. Lengo la pili, anayesoma Qur'an ili iwe ni munaja, kwamba mimi nafungua msahafu ili niongee na Mwenyezi Mungu, kwamba aichukulie kwamba Qur'ani kuisoma ni kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa itakuwa ni ngumu sana Muislamu huyo ambaye amechukulia kwamba anazungumza na Mwenyezi Mungu, alafu awe anasoma huko anachati, anasoma huko angalia mechi ya mpira, anasoma huku anasoma na gazeti lake lisimpite, wa hakadha. Naam. Asoma huku ataka ajue sinema ya Amitabh Bachchan imfika wapi, yeye asoma lakini auliza huko ile migambo ashauliwa. Watu wauliza gaidi, yule gaidi mkubwa ashauliwa, ataka kujua huko huko, asoma funga kidogo, auliza huko, mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu zetu, huu wallahi itakuwa ni ukosefu adabu, lakini ahudhurishe Muislamu wakati anaposoma Qur'an kwamba anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali nini? Bali anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man shaghalahu alquran an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sailin, katika hadithi ya Mtume sallam kwamba atakayeshughulishwa na Qur'an akaacha kuniomba akashughulika na Qur'an, nitampa yaliyo bora kuliko yale ninayowapa wale wanaoniomba. Naam, hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akisoma Qur'an ahudhurishe kwamba mimi kwa kisomo hiki ni maombi haya namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni munajaa, ni maongezi, naongea na nazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la tatu, akusudie mwanadamu Muislamu ashifa, istishfa'u, al-istishfa'u bihi, kule kujitibu kwa hiyo Qur'an. Mwanadamu ni mgonjwa siku zote, mwanadamu anakuwa ni mgonjwa, na kuna maradhi ya sampuli mbili. Kuna maradhi ya kiroho, madhambi ya kiroho ambayo hutokana na maasi, watu wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo nafsi zinakuwa ngumu, mwanadamu anakuwa na tabia ya kibri, jeuri, mwanadamu anakuwa na tabia ya ubakhili, ya uchoyo. Haya ni maradhi, haya ni maradhi, naam, ambayo mwanadamu anafaa atibiwe, na tiba yake haipatikani kwengine ila katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi Muislamu akisoma Qur'ani ahudhurishe lengo hili la kwamba ya Rabbi, kwa kisomo hiki na kuomba uniponye, uniponye, kwamba kisomo changu hiki ni dawa, kiwe ni dawa ya kuniponya maradhi nilionayo ya ubakhili, maradhi ya usengenyaji, maradhi ya uongo, maradhi ya ujeuri na kibri, dharau, mambo kama hayo. Naam. Kwa hivyo al-istishfa'u, akusudie kujiponya, kujiponya. Na maradhi mengine ni maradhi hata ya kawaida, maradhi hata ya kawaida. Leo Muislamu akiambiwa kwamba wallahi Qur'ani Inaondoa homa. Muislamu anashangaa, homa. Shangaa homa. Naam. Shangaa homa. Typhoid. Typhoid Qur'an inakuponya typhoid. Lakini ni mambo ambayo katika akili za Waislamu leo hayaingii kabisa. Haingii kabisa. Haingii kabisa. Wewe unaonaje hiyo typhoid unayoitaja na sumu ya nyoka labda? Wewe unaona ipi kali? Ipi inaua? Ipi inaua? Mimi naona sumu ya nyoka ndio inaua. Typhoid na sumu ya nyoka ipi inaua? Sumu ya nyoka. Sasa watu walikuwa wakijiponya na Qur'ani, sumu ya nyoka, ya nge, akiumwa na nge, sio? Sasa hii typhoid mambo madogo madogo haya sana kwa mbele ya Qur'an. Lakini leo Muislamu yupo kweli wa kuamini kwamba mimi madam nimepimwa nimeonekana typhoid, hapa mimi Qur'ani tu nisomee maji nikinywa na nitapona biidhnillah. Yupo Muislamu anaamini hivyo? Wallahi wapo, hatusemi hakuna, lakini ni wachache. Lakini ni wachache. Na wanaolifanyia kazi hilo ni wachache zaidi. Mwingine anayo imani kwamba ni kweli laponya, lakini kuifanyia kazi. Maanake hapo huwa kuna mtihani mwingine. Kule kuamini mbali, lakini kule kufanyia kazi ambako ndiko huitwa ni yaqini. Ni kitu kimekosekana katika maisha ya Waislamu leo. Yaqini ni kitu kimekosekana katika maisha ya Waislamu leo. Wallahi alazim. Leo hii Muislamu kama tunavyofundishwa na wenzetu waliotangulia, kuanzia manabii mpaka wafuasi wao waliokuwa wema, mtu alikuwa akifikwa, wallahi utaona tatizo kubwa kabisa limempata, si vinginevyo ana swali rakaa zake mbili, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatizo lile, sio? Lakini leo mimi wallahi nitatoa mawaidha vizuri hapa, nitazungumza, nitayataja yote, mifano yote nitaipiga. Musa alayhi salam alipofika baharini pale, wana wa Israeli wakimlaumu, umetusaliti, lugha za kileo, umetuuza. Umetuuza Musa. Musa anawaambia inna ma'i rabbi sayahdin, wallahi yuko pamoja nami Mola wangu, ataniongoza, atanionya njia, sio? Na kweli Mola wake akamuonya njia. Hii Muislamu anayo imani kabisa kwamba haya mambo ni kweli, hakuna shaka. Lakini wallahi likanipata mimi jambo dogo tu, likakupata wewe jambo dogo tu, akili yani ishaja tayari akili kwamba niende wapi nikakopeshe. Ushaona? Hakuna kumwomba Mwenyezi Mungu. Ushaona? Yani jambo la kwanza kabisa shaja katika akili kwamba niende watafuta pa kukopesha ni wapi. Ushaona? Hakuna kwamba eti aswali raka mbili ama akae chini amuombe Mwenyezi Mungu hata. Ushaona? Hatua ya kwanza kabisa nini? Kukopesha. Sijui ikifeli ya kukopesha plan B nini? Plan B wa nini Waislamu? Ha? Ndio inakuwa plan B. Kumwomba Mwenyezi Mungu inakuwa ndio plan B. Bali kuwa A ndio inakuwa B. Ha? Kwa hivyo kitu yakini kimekwenda kimekosekana katika maisha yetu. Kitu yakini kimekosekana katika maisha yetu. Ha? Tuamini kweli Mwenyezi Mungu, na wallahi tuamini annahu yujibu da'wa, da'wata da'i idha da'ahu. Tuamini kwamba Mwenyezi Mungu aitikia na kupokea maombi ya muombaji pindi anapomuomba. Haya ufikwa shida, haya omba, atafuta mali akakopeshe. Ndio. Kila mmoja atajua shida yake yeye, sio? Naam. Ambaomba ujibiwe. Unaamini wewe Muislamu, yujibu da'wata da'i idha da'ahu, kwamba Mwenyezi Mungu aitikia maombi ya muombaji pindi anapomuomba. Haya sasa omba Muislamu huyo. Sasa Muislamu akusudie anapoisoma Qur'an al-istishfa'u bihi, kujiponya na kujitibu kwa hiyo Qur'an. Kujiponya na kujitibu kwa hiyo Qur'an. Qur'an ni tiba ya maradhi ya kiroho kama tulivyotaja, ubakhili, kupenda maasiya, tunapenda maasiya, kuna wengine wanapenda maasiya, apenda pengine zinaa, sio? Apenda kutizama picha za uchi, apenda kweli kweli, hawezi kuacha. Toa mawaidha msikitini, akiondoka hapo, ushaona? Yani kama hivyo. Naam. Kwa hivyo Maradhi kama haya, maradhi ya kiroho, na vile vile maradhi ya kimwili pia, maradhi ya kimwili kama tuliyoyataja haya, mahoma nini, na miongoni mwa maradhi ya kiroho pia maradhi haya ya mapepo haya, sio haya maradhi haya yasio na vipimo hospitalini, sio? Ama bakhili unapimwa hospitalini? Au kama mtu ameingiwa na jini anaweza pimwa hospitalini kaonekana? Haiwezi onekana, haiwezi onekana. Naam. Sasa haya yote Qur'ani inatibu. Qur'ani inatibu. Na Ibn Qayyim al-Jawziyya ametaja ya kwamba kule kutojiponya na Qur'ani, kutoitumia Qur'ani kama tiba, asema hiyo pia ni katika kuigura Qur'ani. Hiyo pia ni katika nini? Katika kuigura Qur'ani. Adamul istishfa au tarkul istishfa'i bihi, kule kutojitibu kwayo, kutojiponya kwayo, hii pia ni katika nini? Katika kuigura Qur'ani. Katika kuigura Qur'ani. Malengo mengine, lengo la nne ambalo Muislamu atakiwa ahudhurishe, hili ni lengo la kawaida, ahudhurishe kupata thawabu. Ahudhurishe nini? Kupata thawabu, herufi moja kwa thawabu 10. Herufi moja kwa thawabu 10. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu anamuongeza amtakaye, sio? Ahudhurishe thawabu. Na lengo la tano, Muislamu anatakiwa ahudhurishe wakati anaposoma Qur'ani kule kuifanyia kazi. Lengo lake ni kupata elimu, kujua kwamba Qur'ani yataka nini ili afanyie kazi. Na hapa kwa kuifanyia kazi ndipo kuna kizungumkuti kama tulivyotaja pale nyuma na kama tutakavyokueleza pale mbele. Naam. Ibn Qayyim al-Jawziyya ametaja lile lengo la kwanza tulilolitaja la kwamba atakiwa ahudhurishe kupata ilmu, akataja katika kasida yake An-Nuniya. Kasida yake An-Nuniya alitaja ni elimu gani ambayo Muislamu anatakiwa aikusudie wakati anapoisoma Qur'an, ni elimu gani ambayo anatakiwa aikusudie kuipata ndani ya Qur'an. Akataja akasema, wal ilmu aqsamun thalathun ma laha min rabi'in wal haqu dhu tibyanin. Akasema kwamba elimu ni mafungu matatu wala hayana la nne, na haki siku zote huwa iko na bayana, iko na uwazi. Kwa elimu yeye akasema kwamba ni mafungu matatu au ni ngazi tatu. Naam, akasema ilmun bi awsafi ilahi wa fi'lihi, kuna ilmu ya kujua sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na matendo yake. Kujua sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na matendo yake. Naam, wakadhalika alasma'u lirrahman, na vile vile kuyajua majina ya mwingi wa rehema. Kwa unajua majina ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, na kwamba Mwenyezi Mungu anayo sifa ya nini? Ar-Rahma, ya huruma. Naam, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analo tendo ambalo ulifanya kwa amtakaye, yarham, Mwenyezi Mungu ana rehemu. Naam. Kwa hiyo hii ni elimu ya kwanza kabisa ametanguliza, ilmun bi awsafil ilahi wa fi'lihi, elimu ya kujua nini? Sifa za Mwenyezi Mungu na matendo yake. Asema wakadhalika alasma'u lirrahman, na vile vile majina ya mwingi wa rehema, majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ilmu inatangulizwa ya kwanza kabisa, manake ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ya kwanza kabisa ambayo aikusudie anaposoma Qur'an, akusudie kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wal amru wan nahyu alladhi huwa dinuhu, na maamrisho na makatazo, akusudia kuyajua maamrisho na makatazo ambayo mambo haya ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibn Kathir Mwenyezi Mungu amrehemu akafasiri illa liya'budun, illa nini? Liamurahum wa anhahum, yani isipokuwa nimewaumba ila sikuwaumba ila niwaamrisha na niwakataze. Liya'budun ay liamurahum wa anhahum, naam, ili niwakataze, niwaamrishe na niwakataze. Ambao ndio dini, ndio ibada, maamrisho na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni elimu sehemu ya pili. Akasema wajazauhu yawmal maadi thani, na malipo yake, malipo ya Mwenyezi Mungu atakavyokuwalipa waja baada ya kuwahesabu siku ile ya marejeo, ya kurudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara ya pili. Manake twatoka kwake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, twarudi kwake. Sasa ile siku ya marejeo Kwake mara pili, ile kujua kwamba namna ya malipo, pepo, moto, wa hakadha, mambo kama haya. Hii ni ilmu ya tatu. Kwa hivyo hapa hazikutaja zile ambazo huwa sisi hatuzitaji, ambazo tunasema si elimu bali ni elimu kwa watu ambao wamekosa elimu. Hapa hazikutajwa, naam, kwa sababu si elimu, naam. Lakini endapo tutayakosa haya ndio tutaziona kwamba zile ni elimu, naam. Wal kullu fil Qur'ani wa sunani allati, asema huyu bwana ya kwamba na yote mambo matatu haya yako ndani ya Qur'an na kwenye hadithi ambazo jaat, zimekuja anil mab'uth bil Qur'ani, kutokana au kutoka kwa yule aliyetimilizwa kwa hii Qur'an ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilmu ambayo anatakiwa Muislamu aikusudie wakati anaposoma Qur'ani. Naam. Muislamu vile vile anatakiwa afanye bidii. Tukimalizia, nasisitiza ili haya mambo yawe ni rahisi kwake. Vile vile anatakiwa Muislamu awe anasoma sana, anatafuta. Leo elimu iko rahisi, leo elimu leo iko katika kila lugha, iko katika kila lugha. Ikiwa ni Kijerumani ndicho nkiweka mbele Muislamu wakijua vizuri juu chini, tumia hicho Kijerumani chako kuijua Qur'ani yasemaje, yataka nini, sio? Misahafu iko ambayo imetranslatiwa Kijerumani, sio? Naam, Kifaransa na kila lugha iko, kila lugha utapata. Kwa hivyo Muislamu, tumia hiyo hiyo lugha unayojua ambayo uliitanguliza kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri ukaitanguliza, sisi tunasema kwamba ni bahati mbaya ukaitanguliza, tumia lugha hiyo hiyo sasa itumie katika nini? Katika kuifahamu Qur'an. Utafute, soma katika vitabu vya sunna. Angalia, tafuta hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusu ubora wa nini? Wa Qur'an, kuhusu ubora wa Qur'an. Naam, insha Allah taala tutakuja kutaja baadhi tu ya hadithi ambazo zazungumzia kuhusu ubora na faida za Qur'an, kwa sababu huenda kutotilia kwetu maanani hii Qur'ani yetu na kuigura na kuipa mgongo kama tulivyoipa mgongo, wal iyadhu billah, ni kwa sababu ya kutojua thamani yake, ni kwa sababu ya kutojua thamani yake. Kwa hivyo tusome ili tujue hii Qur'ani ina thamani gani kwetu, Qur'ani ina thamani gani kwetu. Naam, leo hii Mwenyezi Mungu, Mtume sallam, mfano kama alivyosema kwamba iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Naam, kwamba isomeni Qur'an, kwani Qur'an itakuja siku ya kiyama kuwa ni muombezi wa wale watu wake, sio? Itakuwa ni muombezi wa wale watu wake. Sasa tafakari Muislam, tutafakari pamoja jinsi gani mwanadamu atakuwa ana haja na kiu ya kupata mtu muombezi mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Leo hii katika mambo ya kidunia, kesi za kidunia, mtu utamani nani atakaye kumdhamini kupata wakili, sio? Naam. Sasa leo wakili huyu peupe kabisa ametangazwa, anataka wale wanaotaka kutetewa ni kina nani, sio? Lakini wako wapi? Wako wapi wanaotaka kutetewa na Qur'ani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wako wapi? Wako wapi Waislamu? Hali ya kwa sisi Qur'ani tumeifanya ni mfungwa kabisa, tunaifungia huko ndani, tunaifungia huko ndani. Naam, umeelewa? Wakati huna Muislamu watafuta kweli kweli. Bwana, simu yako iko na msahafu, download msahafu. Bwana nirushie bwana, nirushie bwana. Uko na flash? Haya niko nayo. Kuna share it niko nayo. Anarushiwa msahafu pa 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 pa, sekunde 5 tu shengia msahafu mzima, sio? Haya usome, kwani atausoma? Hata uona tena wakati hana, anapapia kweli kweli apate. Wakati amepata, hakuna kusoma Qur'an, hakuna kusoma Qur'an kabisa. Naam, hakuna kusoma kabisa. Kwa hivyo ndugu zetu, wallahi alazim, hii faida moja ya Qur'ani hebu tuiangalie na kuizingatia. Hii faida moja tu tuiangalie na kuizingatia, hii faida moja ya kwamba Qur'ani itakuwa ndio mtetezi wa mtu wake. Na mtu wa Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, si mwenye kuisoma Qur'ani tu, kwamba ukisoma Qur'ani wewe utakuwa mtu wa Qur'ani, au kama utahifadhi Qur'ani wewe utakuwa ni mtu wa Qur'ani. Hapana, hapana, si hivyo. Lakini kusoma Qur'ani, mtu wa Qur'ani ni yule ambaye anaifanyia kazi Qur'ani. Qur'an mtu wake ni yule ambaye anaifanyia kazi Qur'ani.
Na hii imekuja katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba Qur'an itakuja siku ya Kiyama kuja kuwashufaia watu wake wale ambao walikuwa wakifanyia kazi, alladhina kanu ya'maluna bihi, wale ambao walikuwa wakifanyia kazi duniani, ndio watu wa Qur'an ambao Qur'an itakuja kuwatetea, itakuja kuwatetea. Wallahi alazim, ndugu zangu Waislamu, hata watoto wetu tunaowahifadhisha, yafaa ujumbe kama huu tuwafikishie, wasibaki ni watoto tu wamehifadhi Qur'an lakini wanafanya yao mengine yasiyokuwa ya Qur'an. Kwanza itakuwa ni aibu kubwa sana kwa mtoto wangu yule, kwangu mimi mwenyewe, na itakuwa ni hasara kubwa sana kwake na kwangu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wallahi itakuwa ni hasara kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia asema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, kwamba hakika Mwenyezi Mungu huwanyanyua kwa kitabu hiki cha Qur'ani watu na akawatweza na kuwadhalilisha wengine. Kwa hiki kitabu kimoja, hii Qur'ani hii, wengine Mwenyezi Mungu awanyanyua, wengine awabwaga kabisa na kuwazika. Kwa hii Qur'an, umesoma Qur'an, ima Mwenyezi Mungu akuinua kwayo au Mwenyezi Mungu akudhalilishe kwayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, isije tukawa miongoni mwa watu ambao wamesoma Qur'an kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadhalilisha kwa hiyo hiyo Qur'an. Mwenyezi Mungu asitujalie katika grupu hiyo. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie vikao kama hivi viwe ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu, viwe ni sababu ya sisi kupata huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia na akhera. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mapenzi ya Qur'ani katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuisoma Qur'an kwa mtindo na kwa njia ambayo yamridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala la kumalizia atufikishie salamu nyingi na swala nyingi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna swali lolote pengine katika
Hii mada umeelezea kuhusu watu kushindwa kuzingatia Qurani kusoma, mimi naona kama sababu zake ni nyingi, si sababu moja.
Naam.
Sijui kwa upande wako nafahamu unajua vizuri. Sababu moja katika sababu za kusababisha hayo ni kama kukosa ujuzi, labda hana ujuzi na Qurani yenyewe, au sababu nyingine kama ushirikina, akida za watu ni mbovu.
Naam.
Maana kuna watu mfano katika ushirikina unaamini yani tia nuks, hata kwa stairs hapo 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 sema hii ni msikiti, na anaikuja msikitini. Sasa yule akisoma Qur'ani usiku kucha masaa 24 usiku na mchana, itakufaidi vipi?
Katika swala ambalo umelizungumza, nafikiri katika swala nukta ya kwanza ya ujuzi wa kusoma, hii ndio nukta tulianza nayo kabisa mpaka tukakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu aya ya kwanza aliyoteremsha kwamba iqra bismi rabbika, sio? Naam, kwamba hili ni jambo la kwanza kabisa Muislamu anatakiwa asome. Naam, asome na ndio atajua kusoma Qur'an na mengine mengi tu. Naam, atajua kusoma Qur'an. Kwa hivyo hili ni jukumu la Muislamu kufanya bidii kujua kusoma, wala asikate tamaa kwamba yeye amekuwa mtu mzima miaka 50, 60, 70, hata wallahi ni bora asijue kusoma kule kwa utu uzima wake, lakini aoneshe mabadiliko kwamba ya Rabbi nimebadilika, au awe kwenye msururu yuwafuatilia. Hata kama atakuwa amsumbua mwalimu haelewi, lakini awe yuko kwenye msururu amebadilika, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa anaiona nia yake. Lakini jambo la kujifundisha kusoma hili ni jambo muhimu sana. Ama katika hayo unayoyataja ya fasadul aqida na mengineyo kama hayo na bid'a, sio? Naam, haya ni mambo ambayo ndio yale maradhi ambayo tumeyataja kwamba tiba yake ni hii Qur'an. Sasa wallahi ikiwa Sheikh Hassan utasema kwamba itakuwa hayo ndio sababu ya kutozingatia Qur'ani, wakati Qur'ani ndio inatakiwa itibu hayo ni maradhi. Nataka Qur'ani ni dawa itibu hayo maradhi hayo. Qur'ani inatakiwa itibu hayo. Kwa hivyo anatakiwa Muislamu azingatie Qur'an, labda haya tunayoyazungumza kwamba ni funguo, aweze kuyazingatia haya, afuatilie, ili Mwenyezi Mungu amwezeshe kupata mazingatio ya Qur'an ambayo yatatibu hayo maradhi, kwa sababu hiyo bid'a ni maradhi.
Na akida kuwa mbovu ni maradhi pia ambayo yanataka yatibiwe na Qur'an, yanataka yatibiwe na Qur'an. Na wallahi miongoni mwa sababu labda ambazo hukutaja, lakini sisi tumeshataja kwamba ni kule kutojua Qur'ani yasemaje, kule kutojua Qur'ani yasemaje. Na hili ni jambo la hatari sana ndugu zangu, maanake tutakuwa kama yule ambaye yahmilu asfaran, hatutaki kumtaja nani, sio? Atakuwa abeba mizigo lakini hajui mizigo gani, sio? Naam, atakuwa abeba mizigo lakini hajui ndani kuna nini. Tutakuwa kama huyu, maanake umehifadhi Qur'an, unajua kusoma Qur'an, lakini hujui Qur'an yasemaje kamwe. Utakuwa kama yule ambaye abeba mizigo na hajui ndani muna nini, sio? Hatimaye mizigo ile itakuwa huithamini, sio? Utakuwa huithamini. Naam.
Nasema na kama koma
Nini?
ambayo inazungumza kwa Qur'ani, hatuna yakini nayo
Hatuna yakini.
kwa ule ukweli wenyewe, na yakini moja tu katika Qur'ani kuzungumza kuhusu mapepo, mpaka sio kwa Waislamu leo Waislamu ukimsomea mtu Qur'ani mapepo anapona, ushafahamu?
Naam.
Na sisi wengi wetu tuna yakini, kwa sababu huwezi kuwa Muislamu umezaliwa katika Uislamu, Mungu ule umri aliokupa kwa miaka 30, 40, 50 kuwa hujui Qur'ani, kwa sababu inaonekana moja kwa moja ile methodology ambayo tuliotabiwa kiulimwengu fikra ni kwa mtu ambaye atakuwa ustadhi au mwalimu ni kama mtu ambaye ni failure katika maisha, ile ni ulimwengu, unafahamu? Na in general na watu kama hawa ambao wenye elimu ya Qur'ani wingi tunakuwa tuwathamini ndio kweli
Naam, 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 naam.
ushafahamu. Kwa sababu kwa wingi sisi hatuwezi kutilia mkazo ya Qur'ani lugha ya Arabia ya Qur'an kufahamu kama lugha ambazo zitaja zingine kama Kifaransa, Ujerumani, kwa sababu tuna yakini ya kupata pesa, ushafahamu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa hii lugha ambayo mtu unaweza kuzaliwa katika Uislamu kwa miaka 30, 40, 50 hujui, na wakati huo mwingine kuna hawa watu ambao hawana nini ile foundation ambayo kutoka Muislamu anaweza kwa mtu huyu leo miaka 3, 4, 5 akaijua lugha Qur'ani. Hii ni ajabu sana, ambao watu ambao wanatoka Western country ambao wingi wa watu ambao walikuwa sio Waislamu.
Naam, naam, naam. Naam.
Lakini ni ajabu kwa yeye anaweza kujua lugha Qur'ani kushinda wewe uliozaliwa miaka 60.
Naam.
Alafu ajabu kuhusu Uislamu, anaweza kama mtu huyo miaka 4 5 akaijua dini kushinda miaka 60. Ushafahamu? Kwa hii yakini ambayo tumejua sisi ya mapepo.
Wallahi shukran kwa mudakhala, kwa mchango wako. Wallahi hili ni mambo ya kusikitisha. Lakini mimi nasema katika hili la hii yaqini ya leo ambayo imekuja, maanake kitambo kidogo, siku za nyuma kidogo, miaka nyuma kidogo, hata hili la yaqini ya mapepo pia lilikuwa halipo. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu wallahi kutuletea hili leo. Kuna yaqini kwamba mtu akiwa na matatizo haya basi dawa yake ni Qur'ani, sio? Na wallahi hili ni kulizingatia pia, nataka mazingatio hili, manake ili liwe ni mlango, tuwe ndio ni hatua moja tumepiga katika kuwa na yakini na Qur'ani yetu. Ushaona? Wallahi hii ni hatua ya kwanza tumepiga katika kuwa na yakini na Qur'ani yetu. Sasa la kushangaza itakuwa vipi hili tumekuwa nalo yakini alafu yale mengine tusiwe na yakini nayo, wakati ni kitabu la raiba fihi, sio kisichokuwa na shaka. Na hili ni dalili ambayo imetudhihirikia mbele ya macho yetu ya kwamba hakina shaka, sio? Sasa yale mengine kwa nini pia tusizuie pale pale ya kwamba pia nayo hakuna shaka, sio? Lakini ni pale uliposema, ulipopataja ya kwamba mwanadamu, hasa sisi Waswahili, tunazungumzia sisi Waswahili, twathamini moja shika kuliko kumi rudi, sio? Twathamini moja shika kuliko kumi rudi. Ukiambiwa bwana nikupe hii moja ama utakuja kesho utoe 10, sema nipe hiyo moja bwana. Ushaona? Sisi tuko hivyo. Ndio maana kama unavyosema hizo lugha za kileo kwa sababu kuna uhakika kupata nini? Kupata pesa leo. Uchumi wa karibuni, ushaona? Wa hakadha ndio tumeshika. Lakini wallahi Muislamu ni masikitiko ikiwa sisi Waislamu pia tutaishi hivyo kama watu wa dunia. Kama tutaishi hivyo kama watu wa dunia itakuwa ni jambo la kusikitisha. Muislamu atakiwa aangalie akhira zaidi kuliko dunia. Naam, aifanye dunia nini? Ni kama daraja iwavuka ili Afike kule anakokusudia. Lakini leo Waislamu tumeifanya kwamba dunia hii kwamba ndiyo makao. Badala ya kuifanya kwamba dunia ni daraja twavuka, tumeifanya kwamba ndio nini? Ndio makao. Na wallahi alazim atakuwa ana wazimu kidogo endapo atakuwa hana wazimu mwingi mwenye kujenga juu ya daraja. Wallahi atakuwa kama hana wazimu mwingi, lakini kidogo hakosi. Juu ya daraja afanye kwamba ndio makao. Naam.
Yaani kama mtu akiwa ndani ya jela, pesa itamfaa ama Qur'an itamfaa mtu akiwa ndani ya jela?
Hatuendani ya jela.
Iko ndani ya jela uliza. Sasa uliza ile Qur'ani itamfaa ama zile pesa pale kutaka kutoka.
Qur'ani itamfaa. Kwa nini Qur'ani isimfaa akiwa jela? Qur'ani itamfaa, kwa nini isimfaa Qur'ani? Subhanallah. Angalia, watu wasichukulie kwamba kuwa jela ni janga kubwa sana, sio? Wallahi wangapi wanakumbatia Uislamu wakiwa ndani ya jela? Kufungwa kwake imekuwa ni rahma, sio? Kwa hiyo tusichukulie kwamba kuwa jela ndio maisha yamekwisha, hapana. Na pia isitoshe Qur'ani inaweza kumsaidia katika akiwa mahala kama pale. Maanake tumetaja kwamba Qur'ani ni maombi. Naam, tumetaja ya kwamba Qur'ani yenyewe kuisoma ni nini? Ni maombi. Qur'ani yenyewe kuisoma ni maombi. Alafu isitoshe kitu kikubwa ambacho mwanadamu Muislamu anatakiwa apiganie katika dunia hii kama tulivyotaja ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa ametoka pale jela au hakutoka, kwa sababu kutoka jela na kutotoka ni katika matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ni kama maradhi, kupoa na kutopoa ni Mwenyezi Mungu kutaka, si kwamba kupoa ni pesa. Na vile vile hata gerezani pia kutoka si kwamba ni pesa. Si kwamba kutoka ni pesa. Yote hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.